Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hii leo muungano wa Azimio la Umoja umeweza kufanya mkutano mkubwa katika kaunti ya Kisii ambapo viongozi wa Azimio la Umoja waliweza kuwahutubia wakazi wa eneo la Kisii. Akizungumza kwenye mkutano huo ambao uliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Kisii Simba Arati miongoni mwa viongozi wengine, vile vile akiwemo yule ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga, namzungumzia Bi Martha Karua. Akizungumza alipokuwa kule Kisii, aidha kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kuisuta na kunyoshea kidole cha lawama serikali ya Kenya Kwanza, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kupunguza hali ya maisha, akisema kwamba maisha yamekuwa magumu mno. Na vile vile kinara huyu amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza yale ambayo walikuwa wameahidi kwamba wataweza kuwafanyia wananchi wameweza kushindwa kuyatekeleza, huku akisema kwamba Ruto na serikali yake wameshindwa kuweza kutekeleza majukumu ambayo wanafaa kuyafanya. Kulingana na Raila, anasema kwamba muungano wa Kenya Kwanza haukukuwa umejipanga na ni serikali ambayo haijielewi na haijielewi mbona iliweza kuchukua uongozi. Vile vile kinara huyo pia ameweza kumsuta vikali Rais William Ruto kwa kuanza kumhangaisha yule ambaye alikuwa waziri wa hapa nchini Kenya, namzungumzia Waziri Fred Matiang'i, akisema kwamba serikali inajaribu kumhangaisha Matiang'i ambaye Matiang'i ni msaliwa wa kule Kisii. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kinara wa Azimio la Umoja, na ikumbuke kwamba Azimio itakuwa inaendeleza mikutano yake katika kaunti ya Kisii, Embu na hatimaye wataweza kurejea maeneo ya Nairobi. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.